Mtwapa hoye! Kilifi hoye! Vijana hoye! Wakina mama hai! Asanteni sana wana Kilifi ya Similani, asanteni. Tumerudi Kilifi tena na Mtwapa, na tuna furaha mmekuja kwa wengi. Leo tumekuja kama wanaazimio, tuko hapa na vinara vya Azimio, wataongea na nyinyi. Sasa tuko katika kipindi cha lala salama, na tuliamua kabla hatujaenda huko mpaka tufike Kilifi. Sawa, tumeshatembea hii ni mkutano wetu wa 15 tukiongea na Wakenya, inaitwa Baraza ya Wananchi, People's Bunge la Wananchi. Sasa sisi tumekuja hapa leo, manake kwanza tunataka kutoa shukrani kwenu kwa kusimama na sisi na kupiga kura kwa fujo kwetu sisi. Mlichagua MCA wa Azimio, bunge wa Azimio, seneta wa Azimio, mama refu wa Azimio, gavana wa Azimio, rais wa Azimio. Hivyo mlifanya vizuri sana. Yale ambayo mlifanya yote yalienda sawa. Hata ile ya urais ambayo mlipiga, ile mkuki mlirusha kule, ilipiga swara huko, ikakimbia na mkuki mgongoni wake mpaka ndani ya porini huko, ikachukuliwa pande ile na majambazi. Tunafuata swara zetu. Tufuate tusifuate? Tufuate tusifuate? Ndio sababu sisi tuko hapa siku ya leo. Sisi tulisema tukishika hatamu ya utawala tutaleta mabadiliko makubwa. Tulisema kwanza tutashughulikia watu wadogo. Tukasema kuanzia mwezi wa Januari mwaka huu watoto wataenda shule bure bila kulipa karo. Sisi tulisema namna hiyo. Tukasema tutasaidia wale watu ambaye hawajiwezi, wale maskini. Tukasema tuwapatia nguruwe sita sita kila mwezi, sio? Tukasema hata wale wajane ambaye wana watoto lakini hawana mabwana, tutasema tutawasaidia. Tusema namna hiyo. Alafu tukasema tutapanua uchumi, ajira itapatikana. Lakini kwa mara ya kwanza tutaendelea na ile kazi mtaani. Tutapeleka hapa hiyo kazi shambani kwa vijana wapate ajira, sio? Ili pesa iingie kwa mfuko ya vijana. Sasa ile tunatengeneza uchumi, sivyo? Na tukasema vile vile ile mambo ya bei ya bidhaa muhimu zikibaki chini tutaendelea naye. Ile inaitwa food subsidies. Hiyo yote tulisema tutayafanya. Lakini sasa unajua yale ambayo tulikuwa tunapanga yote ikatupuliwa mbali kwa sababu ya kazi ya ujambazi. Sasa wale wapinzani wetu vile vile walitoa ahadi ati tukiweka Biblia chini kutakuwa kuna mabadiliko makubwa. Bei ya unga itarudi wapi? Bei ya mafuta itarudi wapi? Vijana watapata nini? Kina mama watapata nini? Yale yote yalikuwa ni ahadi. Niambie, yale yote yalikuwa ni kama machuzi ya punda, kunyamba kwa punda. Walikuwa hawaamini yale walikuwa nasema. Maana yake sasa walipoingia kule wakaanza kufanya tofauti. Ahadi wakaweka kando. Kwanza wakatoa ile inaitwa food price subsidies. Wakasema hiyo is not sustainable. Wakatoa. Bei ya mafuta ikapanda enda wapi? Bei ya unga ikaenda wapi? Bei ya stima ikaenda wapi? Karo ikaenda wapi? Kila kitu imeenda juu. Maana yake jamaa wamekiuka ile ahadi walipatia wananchi. Hiyo ndio sababu Tumesema ya kwamba sisi tunataka ili ushindi wetu irudishwe. Maana yake vile mnavyojua, sisi wenyewe tulisema hatukukubaliana na vile matokeo. Nyinyi wenyewe mliona siku ile ya uchaguzi walipokuwa wanajumlisha kule Bomas of Kenya, ilichukua wiki moja, si mliona? Siku ile ya sita Bwana Chebukati alitoroka, akawacha wale makamishna wengine pale, akaenda akajifunga kwa nyumba yake kwa masaa 8. Aliporudi ilikuwa kabla saa ile aliondoka, ilikuwa imebaki ma constituencies 29 ijumlishwe. Lakini aliporudi akasema niko na matokeo. Kauliza matokeo umepata wapi? Maafisa yangu wamejumlisha wapi? Na nani alishuhudia? Hakuna. Yeye anasema mimi ndio ni returning officer. Mimi niko na amri ya kutangaza. Wakasema sisi hatujua hiyo hesabu yako. Hatukuweko pale. Sisi hatuwezi kubali. Akasema mimi nitatangaza. Sasa wale wanne wakatoka. Wanawake walijua Chebukati anataka kusema uongo. Tunaelewana vizuri? Chebukati akabaki ni watatu. 3 na 4 ipi ni kubwa zaidi? Si nne nashinda 3. Wanne wamesema la, 3 wamesema ndio. Hii hesabu ilikuwa ni sawa kweli? Hiyo ni kweli sawa kweli? Akawa Bwana Chebukati anatangaza matokeo bandia. Tunaenda mahakamani, mahakama ina vile vile inahalalisha uongo ya Chebukati. Lakini Mungu halali, Mungu asmani, kukatokea mtu mwingine kule ndani ya nini ya hiyo shirika ya kupiga kura, akapiga firimbi inaitwa whistleblower, akapiga firimbi prrrr, akasema bwana jamaa wamesema uongo bwana, ukweli ndio hiyo. Akatoa kila kitu, kila kitu akatoa na akaweka kule kwenye ni runinga ambayo inaonyesha ukweli kabisa ya kwamba Bwana Ruto alipata kura 5,900,000 na sisi tulipata kura 8,100,000. Huo ndio ukweli mtupu. Kama tunasema uongo, mwambie Bwana Ruto fungua sava. Afungue nini? Afungue nini? Ili tukague. Na hakika naambia nyinyi, hiyo saba ikifunguliwa hakuna matokeo tofauti. Hiyo ndio matokeo. Bwana Ruto 5.9, sisi 8.1. Hata akisema nini, apige kelele, anitishe, mimi nitasimama na ukweli. Tunajua shida yenu hapa. Najua shida yenu hapa, ukosefu wa kazi. Vijana wengi hawana kazi hapa, sivyo? Sivyo? Kazi hakuna, na gharama ya maisha imepanda, hata kodi ya nyumba iko juu, sio? Na mambo ya mashamba vile vile hapa Pwani, mimi najua hati ya miliki ya ardhi, wale ambao wanakuja na ile hati ya bandia, alafu nasema hii shamba ni yangu, wewe unaishi kwa shamba yangu. Si mnajua hiyo shida yao yote, yale yote bado mko naye hapa. Tulisema tutamaliza hii mambo ya land, perennial land disputes hapa Pwani once and for all. Hapa Pwani kwa historia watu wamesimama imara. Wakati walienda kule Lancaster House kuongea juu ya mambo ya uhuru ya taifa letu, kulikuwa kuna delegation ilitoka hapa Mombasa ya wale ambao wanakuwa wanasema watu wanataka mwambao. Mwambao, kulikuwa na chama ya mwambao, yani maili 10 kutoka bahari ndani hapa. Ilikuwa inatawaliwa na mfalme wa Zanzibar. Wakasema wanataka hii mwambao iwe part ya Zanzibar.
Hii kule Lancaster House, ukisoma ile rekodi huko, marehemu Ronald Ngala alisimama pale Lancaster House akasema ati not a single inch of Kenyan territory shall be ceded to any other jurisdiction. Kenya will remain one and one. Hiyo marehemu Ronald Ngala alisema namna hiyo, na maneno akaunga mkono na Jaramogi, akaunga mkono na Tom Mboya, akaunga mkono na Mzee Jomo Kenyatta, akaunga mkono na wale walikuwa kule yote ya Masinde Muliro na wote wakaunga mkono. Ndio sababu pwani ikabaki yote as one unit, part of one united Kenya. Sasa tunasema hapa ya kwamba Kenya ni moja na Kenya moja na Kenya inapaka ibaki imeungana pamoja, ni ya Wakenya wote. Hakuna Mkenya mdogo na Mkenya mkubwa. Hakuna Mkenya yako na share mingi kushinda mwingine. Mna yule mwingine anaitwa sijui naibu na nani, sijui Bwana Gachagua anasema ati Kenya ni kampuni. Na kuna wengine ambaye wana hisa mingi zaidi, wengine wana hisa kidogo. Ati yeye kazi yake pale Ikulu ni kukaa pale, akiona kama wewe huna hisa na huko hapa mbele, anakwambia wewe rudi nyuma. Anatoa mtu ambaye ako na shares mingi huko nyuma, analeta hapa mbele. Si hiyo ni ubaguzi? Hiyo ni ubaguzi. Ndio mnaona mambo ya ukabila kwa ajira ya kazi. Ajira ya kazi kuna ubaguzi kubwa kabisa. Bwana Ruto hajui Kenya. Alipokuwa anafanya kampeni alijua kila kona ya Kenya. Lakini sasa ile yeye anaajiri watu hajui Kenya sasa. Kabila yake peke yake. Kabila yake peke yake. Kabila yake peke yake. Kabila yake peke yake ndio inatoa ushuru hapa Kenya hii. We are all stakeholders in one united Kenya. And therefore we cannot tolerate discrimination of people of Kenya on the basis of ethnicity. Kila Mkenya ana haki katika taifa hii. Kama wewe unataka kuleta ukabila hapa, tutakutoa pale, tutakuweka, rudisha wewe nyumbani. Toka hapo. Maana wewe ni mwizi. Sio? Si mko tayari wana Kenya? Si mko tayari? Au mnauoga? Mnauoga? Sisi kama wanaazimio tumesema kila kitu tunataka kufanya italingana na sheria. Itakuwa kwa mujibu ya sheria ya Kenya. Hatutakiuka sheria. Yale yote tunasema iko katika katiba letu. Fungu la kwanza inasema ya kwamba mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. The sovereignty in the Republic of Kenya rests with the people of Kenya. Na wananchi wanaweza kutumia hiyo direct moja kwa moja au kupitia kwa watu ambao wamechagua kwa bunge au kwa county assembly. Naelewana vizuri? Sasa kwa sababu wabunge wanapigwa mnada, wananunuliwa, wanapeleka kule Ikulu, wanasema wanakwenda kutafuta maendeleo. Sasa ni sababu hiyo nguvu tunarudisha kwa wananchi. Mnakubaliana? Mnakubali? Mnakubali? Sababu hiyo, unajua kutumia ujumbe vibaya, Ruto amebadilisha sheria. Sheria ya kuteua wanachama wa tume ya uchaguzi amebadilisha kwa bunge, kwa kununua wabunge. Sasa yeye anasema yeye anafuata katiba. Tunataka kuambia yeye hajafuata katiba. Yeye anakiuka katiba, na hawa niko hapa na mawakili wataeleza nyinyi vile Bwana Ruto amekiuka katiba. Kwa hivyo sasa yeye amekiuka katiba, tutamenyana na yeye kikatiba. Sawa sawa? Katiba inaruhusu Wakenya kuungana pamoja, kugoma, kuketi chini hata kwa barabara. Vile vile kuruhusu Wakenya kufanya maandamano. Maandamano ikuruhusu, sawa? Mko tayari kufanya maandamano? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione mkono hapa.
Na hii maandamano itakuwa ya amani. Wale wengine wanatutisha tisha. Kuna mwingine kijana mmoja waziri wa usalama anampata mimi onyo ati Raila huyo utaona cha mtema kuni. Niwaambia bwana, wewe hujui sisi ni wakina nani. Hata baba yako alijaribu na tulikataa. Silikataa. Nyayo alijaribu, silikataa. Tulimwambia sisi hatuwezi kurudi nyuma. Nilimwambia yeye, nipigwe teke sitarudi nyuma, o nipigwe teke, nipigwe pingo, rudi nyuma, o nipigwe pingo, niwekwe jela, o niwekwe jela, niwekwe jela, o niwekwe jela. Hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, sisa tutarudi nyuma. Hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, sisa tutarudi nyuma. Azimio! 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 Mama wa kazi Martha Wangari Karua.
Niko.